إنما الأعمال بالنيات.
Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ndugu Waislam, tukiwa katika mazingira ya anga hili tulilonalo sasa hivi, wakati wa mvua na neema tukufu kama hii kubwa inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna umuhimu kwa Muislamu kujifunza baadhi ya mambo ambayo yamethubutu kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kadhalika aliyomo ndani ya Qur'an yanayofungamana na neema hii ambayo imetuteremkia kwa muda na ingali inaendelea mpaka sasa hivi na mpaka dakika hii tukizungumza maneno haya. Nayo ni neema ya al-matar, neema ya mvua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha neema hii kwa lafdhi na maana mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Ametubainishia kwamba kupitia kwa neema ya mvua hii anayoiteremsha Allahu Jalla Jalaluhu inakuwa ni sababu kwa wanadamu kupata chakula na matunda na mamboga na mengineo na mengineo mengi. Wa anzala lakum minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa kazi yake kubwa ambayo amemtunuku nayo mwanadamu au mja wake ni kumteremshia maji ya mvua, ambayo maji haya akhraja bihi minath thamarat, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa maji haya akaotesha na akazalisha matunda yanayotokamana na ardhi hii. Leo mwanadamu ni mwenye kuneemeka na matunda haya, aina mbalimbali ya matunda kwa majina mbalimbali na rangi tofauti tofauti. Wama anzala minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Kazi nyingine ya maji haya ya mvua ameibainisha al-Haqq Subhanahu kwamba ni maji ambayo anayateremsha Allah Subhanahu kwa lengo la kuhuisha ardhi ambayo ilikuwa imekufa. Kabla ya kuanza muda huu, wakati huu wa mvua kuingia, ardhi sehemu nyingi sana za dunia au katika haya maeneo tulionayo na sehemu zingine za nchi hii ilikuwa ni ardhi imefariki, ardhi imekufa, ardhi mayita. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa qada na qadar na hikma yake Jalla Jalalu kateremsha maji ya mvua ili ahuishe ile ardhi. Jana ardhi ilikuwa imepasuka pasuka, ilikuwa haiangaliliki, haina maana yoyote ardhi ile. Leo kwa ajili ya yale maji ya mvua aliyoteremsha Allah Subhanahu, ni ardhi ambayo imeotesha mimea na miti na riziki mbalimbali, mwanadamu akaweza kupata chakula. Huwa alladhi anzala minas samai ma'an lakum minhu sharab. Kazi nyingine ya maji haya ya mvua ameitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nahl kwamba maji haya anayoyateremsha Allah Subhanahu ni maji ambayo kupitia kwake mwanadamu anaweza kupata kinywaji cha kunywa. Haya maji tunayokunywa asili yake ni maji ya mvua, yanaingia ndani ya ardhi, mengine yanabaki huko ndiyo yanazalisha visima, mengine inakuwa ni mizizima ya maji, mengine inakuwa ni mito na kadhalika na kadhalika. Alhasi mwanadamu anapata maji ya kunywa kwa kutokana na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha mvua. Hii ni kazi yake Jalla Jalalu. Kadhalika akatubainishia katika sura nyingine, Suratul Anfal, wayunazzilu minas samai ma'an liyutahhirakum bih. Kadhalika maji haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mvua anayateremsha ili apate kumtahirisha mwanadamu. Leo tunasoma katika fiqh ya Kiislamu, mwanafunzi anasomeshwa katika madrasa kwamba miongoni mwa maji yaliyo tahara yanayostahiki Muislamu au anayofaa Muislamu kujitahirisha nayo ni maji ya mvua. Kullu ma nabata minas samaa au nabaa min al-ardh baqin ala asli khilqatihi, maji yote yaliyoteremka kutoka juu mbinguni au yametokamana na ardhi, na maji yaliyotokamana na ardhi asli yake ni yale yale maji ya mvua ambayo yalizama katika ardhi, alafu baadaye mwanadamu Akayapata katika ardhi. Zote hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia kwa haya maji ya mvua tunapata chakula, tunapata matunda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaihuisha ardhi baada ya kufariki. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maji haya ndio inakuwa ni sababu ya mwanadamu kupata maji ya kunywa yake yeye pamoja na wanyama wake anaowafuga. Kadhalika maji haya anajitahirisha nayo Muislamu. Kabla ya kuja hapa msikitini tulikuwa mwenye aliyejaliwa kuoga kutimiza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye hakupata nafasi anatoka kazini ametawadha, lakini ulipitia katika tahara ambayo asili yake ni maji. Maji haya asili yake ni maji ya mvua. Ndio Allah Azza wa Jalla anatukumbusha neema hizi, na kupitia kwa neema hizi mwanadamu anatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar inna Allaha laghafurur rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha, ni mwenye kumsamehe mja wake na ni mwingi wa huruma. Lakini shida kadhalika katika aya nyingine, innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu mara nyingi ni mwenye kudhulumu nafsi yake na mwenye kukufurisha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mkabala wa neema hizi, neema Allahi adh-dhahira zilizo waziwazi kama hii mvua tunayoiona, wa neema Allahi al-batina, neema za Allah ambazo zimefichamana hatuzioni kwa macho, neema zote hizi tunatakiwa tumshukuru nazo Allah Subhanahu jalla fi ula. Tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, kwamba yeye ndiye mwenye kuiteremsha hii mvua. Somo la tauhid linalotokamana na aya zote hizi ambazo tumezisoma, huwa alladhi anzala minas samaa wama anzala Allahu minas samaa anzala lakum minas samaa. Maana ya aya hizi zote ukijumlisha inakueleza kwamba anayeteremsha, aliyefanya kazi ya kuiteremsha maji ya mvua huwa Allah jalla jalaluhu alhaq subhanahu wa ta'ala. Hili ni somo kubwa la tauhid, hili ni somo kubwa la aqida. Na maana ya Allah kukariri tamko hili kwamba yeye ndiye mwenye kuteremsha, anatupa tambihi sisi wana Adam, anatupa ukumbusho sisi wanadamu waja wake, tukumbuke kwamba yeye alhaq jalla jalalu ndiye pekee anayefanya kazi hii ya kuteremsha maji ya mvua. Hakuna mwingine anayefanya kazi hii. Hakuna mwanadamu wala hakuna nchi wala hakuna vifaa wala hakuna teknolojia, pamoja na elimu yote aliyonayo mwanadamu leo, pamoja na teknolojia aliyofikia mwanadamu yote, hajafikia teknolojia ya kuteremsha mvua kwa namna hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifanya. Wala mvua haiteremki kwa sababu ya mawingu, wala haiteremki kwa sababu ya msimu, wala haiteremki kwa sababu ya anga vile ilivyo. Anayefanya kazi hii Allah jalla jalalu. Ndio maana anasema waziwazi, huwa alladhi anzala minas samai ma'an, yeye ndiye aliyeteremsha haya maji. Kwa hivyo lazima Muislamu asimamishe hili somo la aqida katika moyo wake, aamini kwamba almunazzil lilma'i minas samaa huwa alhaq jalla jalalu. Mengine haya tuliyoyataja, mawingu na mengineo na upepo, hizi ni sababu ambazo anazisakhiri Allah Subhanahu kwa ajili ya amri yake. Ndio maana maji haya yanapatikana katika sehemu anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kadhalika tunasoma ya kwamba miongoni mwa mafatihul ghaib, mambo ya ghaib yanayojulikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee, hakuna mja wala kiumbe chochote anayejua mambo hayo matano. Mojawapo ni inzalul ghaith, kuteremka kwa mvua. La ya'lam mata yanzilu al-ghaith wa kam miqdara nuzuli al-ghaith wa kaifa yanzilu al-ghaith wa aina yanzilu al-ghaith wa ila kam yanzilu al-ghaith muddatu nuzuli al-ghaith, hakuna ajuaye. Mwanadamu anaweza kupata ishara ya makisio kama wanavyofanya watabiri wa hewa, na mara nyingine wanapata, na mara nyingine wanakosa, kwa sababu ilmu hiyo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha. Hilo ni la pili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee analijua. Anajua mata asaa, kiyama ni lini, na anafahamu yeye Subhanahu peke yake jalla jalalu mvua hii inateremka sehemu gani, lini itateremka, kwa muda gani itateremka, kiwango gani itateremka ya maji, Kwa siku ngapi itateremka maji haya, na kadhalika na kadhalika. Yote haya la ya'lamuha illa Allah jalla jalaluhu. Hili ni somo kubwa la aqida na tauhid. Muislamu anatakiwa kulisimamisha katika moyo wake. Tukisongea mbele, tukiwa hapo hapo bado katika neema hii ya mvua, kadhalika tunajifunza katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mambo maalum Mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alaihi ametufunza sisi Waislamu. Mambo haya tushikamane nayo na tushikane na sunna yake sallallahu alaihi wasallam pindi neema hii ya mvua inapotuteremkia. Kwanza kabisa, kabla ya mvua kuteremka, kuna ishara ya mawingu yanatokea. Yale mawingu ya mvua yanapotanda, pana sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Faqad jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu kana idha raa sahaban, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoona mawingu yametanda ya mvua mbinguni au juu ya anga, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ursila bih. Hii dua alikuwa akiomba Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, ewe Mola wetu ya Allah, na kuomba na tunajilinda kwako na shari ambayo huenda kiwingu hiki ikawa imetumwa nacho. Hiki kiwingu ambacho amekiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokiona kiwingu kimetanda juu ya anga, kana yatruku ma yaf'al. Jambo la kwanza alikuwa Mtume akifanya jambo lile, jambo ambalo alikuwa akilifanya anasimamisha pale pale. Wa in kana fi salati kama jaa fi alhadith, thumma yastaqbilu as-sahab, alafu alikuwa akiangalia kile kiwingu, yale mawingu anayatizama Mtume alayhi salatu wasalam, akimwambia Mola wake, Allahumma, ewe Mola, ya Rabbi, a'udhu bika min sharri ma ursila bih, tunajilinda kwako na shari ambayo huenda mawingu haya yakawa yametumwa na shari hiyo. Akisema Mtume maneno haya sallallahu alaihi wasallam, anaishiria katika mambo makubwa mno, kwa sababu yale mawingu yanaweza kutanda wakati mwingine yakawa ni mawingu ya adhabu, wal iyadhu billah, kama ilivyotokea miongoni mwa umma katika umma zilizopita nyuma. Watu wa Ad walikuwa wakiishi Ahqaf. Adhabu Allah subhanahu wa ta'ala aliwaletea ilianza na mawingu, ambayo mawingu yale yalipotanda, jamaa walidhani kwamba ni mawingu ya mvua. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim, walipoona yale mawingu yametanda makubwa ya mvua yanaelekea upande wao yanakuja, qalu, walisema hadha aridun mumtiruna, haya ni mawingu yanatulekea sisi, yaje yatupe mvua. Bal huwa mastajaltum bihi, Allah subhanahu wa ta'ala anajibu kuambia haya ndio yale ambayo mliokuwa mnayafanyia haraka ya wajieni. Maana walikuwa wakimwambia mtume wao Hud alayhi salam, wanamwambia kama haya unayotuambia ni ya kweli, tuletee adhabu, istijalu aladhab. Allah azza wa jalla waambia bal huwa mastajaltum bihi. Sasa hii ndio ile ambayo mlikuwa mnamwambia mtume wetu tuwaleteni, mnamwambia tuletee adhabu. Kama wewe unasema kweli, adhabu ndio hii inakuja. Rihun, kwenye upepo, fiha adhabun alim, ilikuwa imebeba adhabu kali sana ya Allah jalla jalaluhu. Mawingu yalipotanda yakawa ni mawingu ya adhabu na mawingu ya kuangamiza. Kwa hivyo ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapoona kiwingu kinatanda, anaacha kazi aliyokuwa akifanya, akielekea kile kiwingu, akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ursila bih. Kiwa ni mawingu ya khairi, walillahi alhamd, kama haya mawingu tulionayo, maji yanateremka. Maji yakiteremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika akatufundisha sunna nyingine, kumwambia Mola wake jalla jalalu subhana, akiomba Allahumma sayyiban nafi'an. Mtume alayhi salatu wasalam maji yanapoanza kuteremka alikuwa akiomba kumwambia Mola wake, Allahumma, ewe Mola, tunakuomba uyafanye maji haya uyajalie yawe ni sayyiban, maji yanayoteremka, nafi'an, yenye manufaa, maji yanayoteremka yatakayotupa manufaa. Katika riwaya nyingine bisin sayyiban nafi'an, yafanye maji haya yanayoteremka ni maji yenye manufaa, kwa sababu maji mengine yanaweza kuteremka yakawa ni maji ya maangamivu. Ni maji ya mvua kweli yanateremka, lakini ni maji ya maangamivu kama ilivyoteremka kwa watu wa qaumi Nuh alayhi salam.
Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir. Allah jalla jalaluhu atuambia tukafungua milango ya mbingu, yakateremka maji, yakamiminika maji ya ajabu ambayo ikawa ndiyo maangamivu ya watu wa kaumi Nuh. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba maji yale yasiwe ni maji ya maangamivu, bali yawe ni maji yenye manufaa. Sunna nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji yanapokuwa yanateremka, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akipenda kutoka katika yale maji nje, alafu akiinua nguo yake ili apate maji yale yamdare katika mwili wake. Sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema tulikuwa na Mtume alayhi salatu wasalam siku moja, maji ya mvua alipoteremka alitoka, fahasara an thawbihi, akainua nguo yake, fa asabahu, yale maji ya mvua yakampata mwili wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamuuliza, lima sana'ta ya Rasulullah, mbona umefanya hivi ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Qal, Mtume akasema, innahu hadithu ahdin bi rabbih, maji haya yameanza kushuka kwa Mola aliyeyatuma maji haya, yani Mola wetu subhana jalla jalalu, kwa maana kwamba ni maji ya baraka, nami kadhalika nataka nipate baraka hiyo inayotoka kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Maana Allah subhanahu wa ta'ala amesifu maji haya yanayotoka mbinguni, wanazalna minas samai ma'an mubarakan, maji yaliyobarikiwa. Sasa maadamu yametoka sasa hivi kutoka kwa Mola wetu, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanya bidii maji haya yamguse katika mwili wake. Kwa hivyo ananyanyua nguo alionayo ili yale maji ya mvua yampate. Kwa hivyo ni sunna kwa Muislamu maji ya mvua ukiyaona, si kwamba unayakimbia kila siku. Saa nyingine unatoka nyumbani kwako, inua nguo, kanzu, kofia, suruali ulionayo ili maji ya kudare katika mwili. Ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema, innahu hadithu ahdin bi rabbi. Maji yanapokuwa yanaendelea kuteremka, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama imekuja katika baadhi ya hadithi ambayo hasanahu baadhi ulama, kama vile Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani wakadhalika Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi fi Sahih Al-Jami', kwamba mvua inapoteremka ni moja katika nyakati za ijabatu dua. Thintani la turaddani, kuna nyakati mbili ambazo Muislamu akiomba dua ndani yake dua hiyo hairudi. Al-hadith rawahu al-Hakim, ameitaja al-Imam Suyuti katika Al-Jami'. Ni wakati gani? Qala alayhi salatu wasalam, inda an-nida, katika wakati wa adhana inaponadiwa, Allahu akbar Allahu akbar, dua anapoiomba Muislamu wakati ule, na baada al-adhan la yuraddu dua, kadhalika tahta al-matar, chini ya mvua. Sunna nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mvua itakapokuwa inateremka sasa, imekuwa ni nzito, maji yamekuwa mengi, tunachelea na tunahofia kwamba maji haya sasa huenda labda yakatuletea baadhi ya maafa, huenda yakatuletea baadhi ya madhara, kama ilivyo sasa hivi katika baadhi ya nchi. Baadhi ya nchi sasa hivi mvua inateremka kama hivi kwetu, lakini hivi tunavyozungumza siku ya leo imezamisha baadhi ya majumba na magari, na baadhi ya sehemu fulani zimemezwa na maji yote katika siku ya leo tukizungumza maneno haya na masala haya. Kwa hiyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mvua hii hapa katika miji yetu hii bado inaendelea kuwa ni mvua ya rahma na mvua ya neema na ni mvua ya kheri. Lakini tunapoona kwamba mvua hii inaelekea kwamba ni huenda ikaleta maafa na madhara, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Waislamu, kuna dua tumefundishwa aliyoiomba Mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kwa kusema Allahumma hawalaina la alaina, kwamba Muislamu husema wakati ule, ewe Mola wetu ya Rabbi, tunakuomba mvua hii sasa hapa ilipofika ipeleke pambizoni mwa tunapoishi, uiondoe ipeleke mbali na sisi tunapoishi, la alaina, sio juu yetu tena. Maji yameteremka mengi, imeanza kuzamisha maji yale baadhi ya sehemu, watu hawawezi tena kutembea au kupita au kuendelea na maisha. Kwa hivyo tunamwambia Mola subhanahu wa ta'ala, Allahumma hawalaina la alaina. Hawalaina maana yake mvua ile ipelekwe katika majabali, ipelekwe katika misitu, ipelekwe sehemu mbali, sio katika mudun, sio katika miji watu wanapoishi. Riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine, Allahumma ala al-akam wadh-dhirab wal-ajam wa butuni al-awdiyati wa manabiti shajar. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu mvua hii uipeleke katika akam, majabali, ipeleke juu ya miti, katika misitu, Ipeleke katika mabonde, sehemu mbali wanapoishi watu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika akatufundisha sunna hii, qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almuslimun, amma ba'du, tumeona kwamba mvua hii ya neema ya Allah subhanahu, kuna baadhi ya adab na sunan za mtume wetu sallallahu alaihi wasallama zinazofungamana na mvua hii, kama hivi mlivyosikia tulipotaja katika khutba ya kwanza, sunna zinazohusiana na mvua kabla kuteremka, sunna zinazohusiana na mvua wakati mvua inaendelea kuteremka, na kuna sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallama kunahusiana na mvua baada ya mvua kuteremka. Baada ya mvua kuteremka ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba tumeona mvua imesimama, Allah azza wa jalla amekwisha kutupa katika rehema zake na fadhila zake. Sasa tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mutirna bifadlillah wa birizqillah. Tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala katika namna na miongoni mwa njia za kumshukuru subhana jalla fi ula, mutirna, tumeteremshiwa mvua hii bifadlillah, kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa birizqillah, na hii mvua ni kwa riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tumeipata. Bado tunarudi tena kusisitiza somo la tauhid. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo anasimamisha somo hili katika moyo wa Muislamu ili aregeshe neema na shukrani kwa Allah jalla jalalu. Allah ametupa mvua, tusisahau neema hii kubwa aliyotupa. Tusije tukasahau tukasema kwamba mvua hii imeteremka kama walivyotabiri wanahewa na wale wanaohusika na mambo ya hewa. Tukasema mvua hii imetuteremkia kwa sababu ya kiwingu, au kwa sababu sisi tunaishi katika sehemu za equator, au sisi tunaishi katika sehemu za tropical, au sisi tunaishi katika sehemu kuliko na miti mengi, ndio maana mvua tukaipata. La, hii siyo akida ya Muislamu. Tauhidi na akida ya Muislamu ni kwamba mvua hii imetuteremkia kwa fadhila ya Allah jalla jalalu. Ndivyo alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutirna bifadlillah wa birizqillah, alhadithu fi al-Bukhari. Kadhalika ndugu Waislamu, mvua hii imeshikana na baadhi ya mambo ya ahkam ya fiqh ya Kiislamu ambayo Muislamu anahitaji kadhalika kujua baadhi ya mambo hayo, ingawa sio kwa urefu, angalau hata kwa mukhtasar, awe Muislamu anafahamu baadhi ya ahkam zinazofungamana na mvua hii. Hii mvua inahusiana na ahkam zinazofungamana na sala. Mvua hii ina baadhi ya ahkam zinazofungamana na zaka na kadhalika katika mambo mengine. Miongoni mwa mambo ya ahkam zinazofungamana na swala kuhusiana na mvua hii, tuna kadhia ya kwamba lao mvua hii itakuwa imekuwa ni nzito, mvua ni kubwa ambayo inaponadiwa swala ya watu kuitwa kuswali hayya ala sala, mvua imechacha na imepamba, na mvua imekuwa ni kubwa na nzito, wale walioko majumbani wakisikia adhana, akifungua mlango au dirisha, anaona vile mvua inavyoteremka, hawezi kwenda kuswali kwa urahisi. Panakuwa pana uzito na mashaka ya Muislamu kutoka nyumbani kwenda msikitini kuswali. Na dini hii ya Uislamu kama tunavyofahamu katika Qur'an, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kwamba Allah jalla jalalu katika dini hii ametufungulia milango mbalimbali ya uwepesi katika kila kipengee cha sharia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea uwepesi wake. Kila panaposimama jambo la uzito wa aina yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa mja wake katika uzito akamfungulia barabara ya uwepesi. Ma ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj. Allah azza wa jalla hakujalia katika dini yenu kuwa na jambo lolote la uzito. Yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah azza wa jalla katika sheria hii ya Mtume sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi anawatakieni mambo mepesi wala hawatakieni mambo mazito. Kwa hivyo ndio maana katika mambo ya wepesi wa Uislamu ni kwamba Waislamu wanapokuwa majumbani na nidaa ya swala inaponadiwa, mvua nzito imechacha, Waislamu wana uzito wa kuja msikitini. Usahali katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba wamepewa ruhusa kuswali majumbani. Wanaume kawaida swala zao wanaswali msikitini kama tunavyojua, lakini katika hali kama hii ya kuchacha kwa mvua, Wamepewa ruhusa waume kuswali majumbani, na ndio maana muadhini anapoadhini katika adhana, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, pana maneno fulani anayesema muadhini yule kwa kusema sallu fi rihalikum, yani swalini fi buyutikum, katika majumba yenu. Maneno haya anayasema muadhini kwa namna tatu. Imma baada ya kusema hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, alafu awaambie Waislamu wakiwa majumbani sallu fi rihalikum au sallu fi buyutikum. Kadhalika anaweza kuyasema badala ya kusema hayya ala salati, hayya ala alfalah, akasema muadhini sallu fi rihalikum, akawacha kusema hayya ala salah, hayya ala alfalah. Namna nyingine ya tatu ni alete adhana yote muadhini, akishamaliza la ilaha illa Allah, alafu awaambie Waislamu sallu fi rihalikum. Hizi namna zote zinakubalika, zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni ruhusa ya kwanza, kwamba Waislamu mvua inapokuwa imechacha, pamesimama uzito kwa Waislamu kutoka majumbani na kuja misikitini kwa sababu ya mivua na kwa sababu ya matope na mengineo na mengineo, wamepewa ruhusa kuswali majumbani. Hukumu nyingine inayofungamana na sala katika hukumu za mvua ni kwamba wale Waislamu walioko msikitini sasa ambao wamejaliwa kuja, labda wengine wamekuja kwa magari, wengine wamekuja kwa namna zingine, labda alikuwa pale karibu na msikiti akaweza kuwahi kuingia kuswali, wakaswali msikitini na mvua ingali inaendelea katika ile swala wanayoswali. Kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pana ruhusa nyingine ya wepesi, ruhusa ambayo imekusudiwa ndani yake at-taysir fi shari'ati Allahi azza wa jalla. Ruhusa ikatolewa na Allah jalla jalalu ambayo ni mubah. Mubah, inajuzu kwa Muislamu kuitumia ruhusa hii. Ruhusa yenyewe ni jamu as-salataini fi waqtin wahidin, ni kwamba Muislamu anakusanya swala mbili katika wakati mmoja. Swala ya dhuhuri na asri inaswaliwa wakati mmoja, swala ya maghribi na isha inaswaliwa wakati mmoja, biadhanaini wa biadhanin wa iqamatain, kwa adhana moja na iqama mbili. Kwa hivyo mvua inapokuwa inaendelea na watu msikitini wamewahi kuswali swala ya jamaa, bado mvua inaendelea, Imam akitizama hali ya anga anaona mvua inaendelea kuteremka na kadhalika, pana uzito. Kwa hivyo inda iqamati thania, mvua bado inaendelea, iqama ya sala ya pili inasimamishwa, swala inayokuja ambayo ni sala ya asr, hiyo inaitwa jamu sala. Kadhalika ruhusa nyingine imetolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wepesi wa sheria. Lengo na madhumuni ni daf'u al-mashaqqa, kuondoa mashaka, kwa sababu patakuwa pana uzito wa Waislamu watoke msikitini waende majumbani, mvua bado ingali imechacha, warudi tena katika swala ya asri. Na sheria ya Uislamu ni sheria ya wepesi, ndio maana tukapewa ruhusa hii. Kwa hivyo salatu dhuhri na asri inachanganywa katika wakati wa dhuhri, salatu al-maghrib wal isha kadhalika zinachanganywa katika wakati mmoja, jamu taqdim katika wakati wa maghribi. Zote hizi ni ruhusa za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Waislamu ili wapate kutambua neema ya Allah jalla jalalu fi at-taysiri fi sharia. Tunarudi kusoma aya za Allah jalla jalalu, ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Kwa anayetaka kutumia ruhusa hii, ruhusa ipo, walaisa min babi luzum, wala si kwamba ni lazima kwamba lazima uchanganye swala. Hadhihi rukhsa thabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ruhusa umepewa. Ama anayetaka kusimamisha azima kwamba lazima aswali kila swala kwa wakati wake, niyo hilo ni chaguo lake, wala yunkar alai, wala haambiwi kwamba kwa nini umefanya hivyo, ata bil azima. Na yule anayetaka kufanya ruhusa kadhalika anafuata ruhusa ambayo ameichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya mwisho tunamalizia nayo khutba hii ni kuhusiana na salatul jumua. Je, salatul jumua nayo kadhalika huchanganywa pamoja na salatul asri au la? Katika kadhia hii au katika swala hili kumesimama khilaf baina ahli ilmi. Hapakuwa na khilafu kubwa kule katika dhuhuri na asri, lakini fi salati aljum'ati kukasimama khilaf baina ahli alilm. Je, Ijumaa kadhalika nayo huchanganywa na salatu al-asri au haichanganywi? Na khilaf kati ya wanazuoni juu ya swala hili limetokamana na nukta hii ya kwamba je, salatu aljum'a ni salatun mustaqillatun qa'imatun binafsiha au salatu aljum'a ni badala au badal ani adh-dhuhr? Hii ndio sababu ya khilaf.
Kwamba je, hii swala ya Ijumaa ni swala mbadala ya dhuhuri au ni swala ya pekee ya kivyake? Sasa wale waliosema kwamba swala hii ya Ijumaa ni salatul mustaqilla, ni swala imesimama pekee ya kivyake, la yaquluna biljam'i baina aljum'ati wal 'asr, hawatoi au hawazungumzi ya kwamba inafaa kujumuisha dhuhuri na asri, kwa sababu wanaamini kwamba salatul jum'a ni salatul mustaqilla binafsiha. Ama wale wanaona kwamba salatul jum'a ni swala badalan an dhuhur, ni swala badala ya dhuhur, kwa wao jam'u ni jaiz, ambayo ndio madhhab ash-Shafi'iyya rahmatullahi ta'ala alayhim, Imam Shafi'i, kama alivyonukulu Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab kwamba yajuzu al-jam'u baina al-jum'ati wal-'asr, inajuzu kujumuisha baina salatul jum'a na salatul asr, kwa sababu kwa Shafi'iyya salatul jum'a badal an salati dhuhur. Ama kwa wale wanazuoni ambao wanaona kwamba salatul jum'a ni sala ya pekee ya kivyake, sio badal an dhuhri, hawasemi kwamba kuna jam'u. Na ndio madhhab ya al-Hanabila, kadhalika madhhab ya al-Malikiyya. Hizi ni madhhab za Kiislamu, madhhab za fiqh, na zote ni madhahib ambazo zinajulikana, zinatambulika, zinaheshimika katika fiqh ya Kiislamu. Kwa hivyo si masala ya utata au Waislamu kuvutana, ni masala ya kwamba watu wakiwa wamechagua kufuata madhhab ya Imam Shafi'i jaiz, watu wakiwa wanafuata madhhab hii ya kauli ya pili kwamba salatul jum'a salatul mustaqilla binafsiha la tujma' ma al-'asr, kadhalika ni qaulun mu'tamad. Si masala ya nizaa wala si masala ya khusuma au masala ya watu kuvutana na kuleta khilaf. Hadha qaulun mu'tamad wa hadha qaulun mu'tamad. Ni watu wa msikiti kufuata imamu wao kwamba imamu anawaambia sisi natba'u madhhab al-Imam Shafi'i, kwa hivyo tutajumuisha salatul jum'a ma'a salati al-'asr, la ba's. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma a'izz al-muslimin al-mustad'afin fi Falastin. Allahumma ansurhum ala a'da'ika a'da'ihim ya rabbal alamin. Allahumma ayyidhum binasrik. Allahumma ayyidhum binasrik. Allahumma irfa' rayat al-islam. Allahumma tahhir bayt اللهم طهر مسجد الأقصى. اللهم طهر المسجد الأقصى من دنس اليهود. اللهم طهر المسجد الأقصى من دنس اليهود الغاصبين الظالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.